Pita.
Sasa hizi Haitham nimemkuta.
Nadhani hilo swali ulipaswa muulize mlinzi kule getini na sio kuuliza humu ndani.
Samahani. Wewe ni nani?
Bila shaka wewe ni muuza maji.
Ndio, ni mimi.
Oh, vizuri sana. Mimi ni kakake na Haitham. Tena imekuwa bahati kukutana na wewe hapa tukiwa wawili tu. Nataka tuongee kiume zaidi. Kaa mbali na mdogo wangu, la sivyo hii nchi utaiona chungu.
Mimi na Haitham tunapendana. Najua sina uwezo, lakini na mapenzi ya kweli kwake.
Acha kujidanganya wewe mpumbavu. Mapenzi ya kweli sio muhimu katika ulimwengu tunaoishi leo. Hayo mambo yalikuwa zamani, kipindi hiko cha kina Romeo na Juliet. Ulimwengu wa sasa hivi unahitaji pesa na mali. Hivi, hem jichukulie mfano, wewe ndio mimi, alafu mimi ni wewe. Sijui unanielewa? Unaweza ukanipa mdogo wako chokola kama wewe?
Najua hilo. Ndio maana napambana kujitafuta kidogo kidogo.
Hata ujitafute vipi, mahali yake tu sijui kama utaiweza. Utauza mashamba yenu yote ya urithi na bado siweze kummiliki. Sikia wewe mpumbavu, cha kukushauri, tafuta mtu wa hadhi yako, acha kupalamia palamia familia za watu. Tumeelewana?
Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila
Emi, nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu lile swala tuliloongea? Ulifanikiwa kuzungumza na mjomba?
Hapana, kwa kweli sijaongea naye. Maana kipaa sasa hivi toka amepata kazi ni vigumu sana kuweza kuongea naye. Ni muda mwingi anakuwa yupo busy na kazi, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Labda mpaka pale atakapokuwa free nitaongea naye na nina imani kabisa atanielewa.
Basi sawa. Ila kuhusu biashara gani ya kufanya, nimeshapata wazo. Unaonaje kama tukiendeleza biashara ya uji? Kwa sababu kila kitu ninacho, kama chupa, vikombe, kikapu, tofauti na biashara nyingine tutakazotakiwa kuanza. Wewe unalionaje hilo wazo?
Hilo ni wazo zuri. Ila kwa mimi ningeshauri tungeongeza na vitafunwa kama chapati na maandazi.
Basi sawa, tuwahi nyumbani. Maana namjua Bindimu mkorofi, ndio maana akaitwa Bindimu mkata shombo. Ana maneno huyo.
Panjuan.
Sasa naona una ugeni hapa. Matunda yako haya. Wacha mimi niende.
Panjuan. Panjuan.
Wewe. Mkelele. Achana naye.
Umefanya nini Panjuan? Mbona unaonekana kakasirika? Nishakwambia usiniingilie mahusiano yangu.
Haitham! Niko serious na hili jambo. Siwezi nikakuacha mdogo wangu kapoteza dira ya maisha kwa sababu ya mpumbavu mmoja tu, sijui ni muuza maji, sijui muuza maji.
Huyo huyo muuza maji ndio ninompenda. Kaka, kwa nini hutaki kunielewa? Nishakwambia nampenda.
Kelele wewe.
Ah, Munira, nafikiri tayari ushafika nyumbani. Mimi ngoja nikuache nielekee mtaani nikaendelee na mishemishe zingine.
Asante. Hata hivyo nashukuru kwa muda wako.
Kwa nini?
Mawese, unajua ni muda mrefu sana sijapata kampani. Muda mwingi nakuaga nipo kazini. Nikitoka kazini naenda nyumbani. So utakuta naboeka sana. Kwa hiyo leo nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi.
Ah, wewe usiwaze. Unajua kuna wakati ukipata mtu wa kupiga naye story, unakaa unabadilishana naye mawazo, inakuwa inapendeza sana. Na kama unavyojua, sisi binadamu tumeumbwa ili tupendane, sio kwamba tuchukiane. Ah ah. Kwa sababu palipo na upendo, chuki hujitenga pembeni.
Ni kweli Mawese, hata mimi naliona hilo.
Basi sawa, acha mimi niende.
Mawese. Au basi.
Dawa hiyo mjuba, ila kuwa makini usije ukatapika, maana ni chungu sana, yani ni kali mno.
Hata kama ingekuwa chungu zaidi ya shubiri, bado ningevumilia tu kuliko haya maumivu ninayopitia kwenye ndoa yangu. Najua bado hujawa sawa mke wangu, lakini naomba nivumilie kidogo. Naamini nitapona na tutaendelea na maisha yetu kama zamani, maisha yaliyokuwa yamejaa upendo, utu pamoja na utulivu.
Na vipi kama hutopona? Unataka niendelee kuvumilia eh? Au unataka nife bila mtoto? Unajua ni jinsi gani ninavyopenda watoto Mjuba. Mimi nina kizazi. Unataka nife bila kumshika mtoto wangu mwenyewe?
Usiseme hivyo mke wangu, maana ukisema hivyo naumiza nafsi yangu. Hata mimi natamani pia kupata mtoto kama ulivyo wewe. Siku zote wahenga wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Basi acha tuvumilie ili tule hizo mbivu.
Asara roho, pesa makaratasi, niliuza roho mwenzangu kaenda lesi. Kwa vitu vidogo mi bado ukanichiti, walipokuita njoo.
We! Hivi wewe nilikwambia nini kuhusu Panjwani? Si nimekuambia usimruhusu kuingia ndani? Imekuwaje kwaje mpaka kaingia ndani?
Mwanangu ubaya aliniambia mimi tajiri mfupi, mtoto wa Nyerere zungu. Mampenzi punguza mdomo. Ona sasa leo naeka matatani kibarua changu. Mada, naomba nisamehe tafadhali. Mimi sikujua kama ule ni kakako, ningejua haki ya Mungu ningemfungulia geti mapema. Mimi sitaki kuikosa hii kazi yangu.
Usijali. Kaka alikuwa na hasira tu. Wewe ni mfanyakazi wangu, hawezi kukufukuza.
Eti eh? Lakini ule ni kaka yako, ana mamlaka yote katika hii nyumba.
Hapana, hii ni nyumba yangu. Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka na nyumba yangu. Na kengine, Panjwani anaweza kuja muda wote hapa, usimruhusu aingie ndani.
Basi sawa madam, mimi ukisema wewe hilo limeisha. Yaani mimi hapa ngingi linganga, mlingoti chuma, bendera chuma. Atoki mtu hapa, ingii mtu.
Basi sawa.
Boss, what you talking about? Unaongea nini? Kwani mimi hapa kisiki? Mimi si binadamu jamani. Mimi roboti. Nimezunguka zangu wani, nimeenda kuchimba dawa. Narudi na mkuta Mwarabu anatoka nje. Mimi nafanyaje?
Hujui cha kufanya eh? Sasa nisikilize wewe mpuuzi. Tena unisikilize kwa makini. Panju akiniacha, jua kibarua huna.
Pigwa kibao na Mwarabu. Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza sana. 45 kulia siwezi, kucheka siwezi, nabaki nalalamika tu mwenyewe.
Una enjoy baby?
Yes baby, na enjoy sana. Unajua ni mwanamke ambaye mimi nimetokea kukupenda sana. Siku moja tu nisipokuona na kuwa kama mgonjwa. Na hivi leo nimekutana na wewe. Moyo wangu yani una furaha kubwa sana.
Asante, hata mimi nakupenda sana. Maana wewe ndo mwanaume ambaye nimetokea kukupenda katika maisha yangu.
Uwezo ukanizidi mimi. Laiti ningepewa nafasi nielezee sifa zako, ningechukua hata mwaka mzima na bado nisingezimaliza. Wewe ni mwanamke mzuri kuzidi wanawake wote ambao mimi nimewahi kukutana nao kwenye maisha yangu. Na nikwambie tu, laiti pangekuwa na uwezekano, ningemwomba Mwenyezi Mungu dhambi zako nipewe mimi. Alafu baby, inakuwaje mwanamke mzuri na mrembo kama wewe unaishi peke yako kwenye mjengo kama huu?
Usijali Ken. Hii ni nyumba ya urithi niliyoachiwa na wazazi wangu. Kwa hiyo ondoa shaka, kuwa na amani, jisikie upo nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa ni uhuru wa manyani, kwamba naweza nikafanya chochote? Basi leo siendi kokote, nalala hapa hapa, na ikiwezekana nitabeba mizigo yangu nije tuishi hapa.
Okay, ni wewe tu. Alafu nimekumbuka, nataka nije kumuona wifi, nimletee vizawadi, kanga, madela. Si unajua ni mtoto wa kike, maana wahenga wanasema ukipenda boga upende na ua lake.
Ah, hilo ni wazo zuri sana mpenzi wangu. Hakika mdogo wangu atafurahi sana. Fina tena. Siku hiyo ataruka ruka sana.
Dada, kumbe umefika muda mrefu. Sasa mbona hujaingia ndani, umeishia hapa nje? Alafu mbona kama hauko sawa? Una shida gani my princess wangu?
Siko sawa kweli. Yaani toka nimezaliwa sijawahi kuingiliwa maungoni na mwanamke mwenzangu. Lakini leo Mwarabu ameniingia maungoni mimi.
Maungoni? Yaani mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Makosa ya kibinadamu mimi kuzunguka kidogo kwenda chooni. Panjwani kuingia ndani na kuja kulambo vibao, mimi nimepigwa vibao 45.
Amekupiga? Ehe, ilikuwaje?
Kama kawaida yangu, nimetulia zangu lindoni, napiga misondo. Kidogo nasikia geti linagongwa. Naenda kufungua na kutana na Mwarabu.
Mimi nikajua ndo wale Waarabu wa Bongo matapeli. Nikamtolea shiti zangu, toa shiti, toa shiti. Nikaingia ndani nikamshtua madam, kaja kamuona kumbe kaka yake. Aibu naona mimi mtu mzima. Nikaombaomba samani pale akawa yameisha. Lakini akaja kuniambia baadaye Panjwani atakuja hapa ndani asiingie. Sijui hata Panjwani aliingia muda gani. Na kuja kushtuka mimi nalambwa vibao, kwa nini Panjwani aingie ndani? Panjwani kaingia ndani saa ngapi? Panjwani huyo kawajini. Mimi mbona nimekaa hapa hapa lindoni? Sema kuna muda nilikuwa nimetoka. Nimeenda chooni. Si ndo aliingia muda huo. Yaani hapo unapoona nimechanganyikiwa. Nawaza kikibarua changu kiko hatarini. Yule madam leo kabadilika. Kawa blue sio blue, wa kijani sio wa kijani, wa njano sio wa njano. Yaani kavimba, sijai kuona yuko vile hata siku moja.
Pole sana dadangu. Lakini kila siku nakwambia jifunze kuheshimu watu usiowajua. Alafu hiyo ni ajali kazini tu. Sidhani kama anaweza kukufukuza kazi kama alivyokuambia. Kwa hiyo calm down, kila kitu kitakuwa sawa. Unakumbuka maneno yako unayoniambiaga? 45
Mtafutaji achoki. Umenifurahisha kidogo. Hebu rudie tena.
45.
Mtafutaji achoki. Kwa hapo maana yako mimi sitakiwi kuchoka. Itabidi nikaze.
Ndio, inabidi ukaze.
Kwa kile kibao nisikifikirie kabisa. Ila ule madam nimeona kama amekasirika sana Mnila. Hivi umemwona alivyokuja kama jini? Nakwambia yule Mwarabu alivyokuja pale, kanipiga kibao. Pa! Nakwambia wewe, Panjwani akiniacha, Panju akiniacha, una kazi.
Basi sawa.
Itabidi nitulie. 45 hapa ngingilinganga, achi mtu kazi.
Mtafutaji achoki.
Yule niko naye sambamba Mwarabu, mguu kwa mguu mpaka peponi mimi na yeye, mpaka niwe tajiri.
Ah, uhakika.
Kwanza na mpango wa kudrive gari. Nataka niwe dereva.
Mwana ukuta ni wewe.
Mariamu. Za siku
Nzuri za kwako.
haka za kwangu salama, vipi hali?
Nipo. Naona mwenyewe una watoto.
Na watoto naye Adija, naye Neema, Jamali, Amaila.
Alexi.
Umeona? Amaila, hebu mwamkie mama mdogo.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba mtoto mzuri, ujambo?
Mwamkie na anko.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jana pale mama wana jongo.
Ah, tulia.
Oh, Jongo. Jamani huyu.
Na wewe Jamali salimia.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Shikamoo anko.
Marahaba, ujambo? Uko darasa ngapi?
Darasa la tatu, mwakani darasa la nne.
Oh, hongera sana eh. Siku nyingine nikikuona nitakuletea zawadi.
Kwa hiyo unataka kuniambia shoga yangu uliolewa hata kunipa taarifa?
Ina maana Ucho hajakupa taarifa?
Hajaniambia chochote, ndio maana nimeshangaa kukuona una watoto na kumbe ulishaolewa.
Ochu bwana, mimi nifikika kwambia. Ochu anajua kila kitu.
Basi hamna neno rafiki yangu. Mimi nimekuja mara moja, huyu naye unamuona hapa, labda nikutambulisha sije ukaona mimi unataka na mkaka gani? Shemeji yako.
Wow. Shemeji, karibu kwetu.
Asante shemu.
Karibu nyumbani uje ule mafenesi, maembe, hata kikuku cha kubanika nikubanikie.
Hapo kwenye kikuku nitamleta.
Haya, shemeji. Karibu nyumbani shemeji.
Asante sana shemu, nitakaribia. Nitamwambia Mariam anilete.
Basi msikose kufika nyumbani shemeji.
Haya, sawa, haina shida.
Mariamu, mlete shemeji yangu bwana nyumbani.
Usijali, mimi na wewe tena. Kama chupa na mfuniko.
Basi sawa. Acha mimi niwaishe hawa.
Haya. Bye watoto wazuri.
Haya, baini eh.
Haya, mamu. Bye.
Haya.
Muuza maji, muuza maji,